Nini maana ya Allah? Nini maana ya Allah? Allah maana yake ni al-ma'budu bihaqi, ni mwenye kuabudiwa kwa haki. La ma'budu bihaqi siwa, hakuna chenye kuabudiwa kwa haki kinyume cha Allah. Venye kuabudiwa ni vingi. Anaabudiwa Isa ibn Maryam, wanamuita Yesu. Inaabudiwa miti, mawe, makaburi, masanamu, mapango, vinyamkera, wama ila dhalika, majini, mizimu, yote vinaabudiwa hivyo. Lakini je, vinaabudiwa kwa haki? La, vinaabudiwa kwa nini? Vinaabudiwa kwa batil. Yote hivyo vinaabudiwa kwa batil. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq. Hivyo tambueni kwamba Allah ni haki na kumwabudu Allah ni haki, na ndivyo inavyotakiwa. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, na kwamba yale ambao wanaabudia na kuyaomba kinyume cha Allah ni batil. Kwa hiyo Allah ndiye haki, na ibada zinazoelekezwa kwa Allah ndio ibada za haki. Ar-Rahman alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay. Ar-Rahman yule ambaye zimekuwa pana rehema zake kwa kila kitu. Alladhi yarham jami'a al-ibad, ambaye anawarehemu waja wote. Fa huwa ar-Rahman alladhi yarham jami'a al-ibad fi dunya, yeye ni Ar-Rahman ambaye anawarehemu waja wote duniani. Ar-Rahim alladhi yarhamu al-mu'minina wahdahum fil akhirah, yeye ni Ar-Rahim ambaye anawarehemu wema peke yao, waumini peke yao katika siku ya akhira. Kwa hapo umegundua nini katika hii tafsiri? Hapa Ar-Rahman ni mwenye rehema pana, Ar-Rahim ni mwenye kurehemu. Hii tafsiri ya kwanza. Ar-Rahman mwenye kuwarehemu wema na waovu, makafiri na Waislamu hapa duniani. Ar-Rahim mwenye kuwarehemu waumini peke yao, Waislamu peke yao siku ya nini? Siku ya Kiyama. Tafsiri imeeleweka hiyo ya bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah huwa thanau alayhi bisifati. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Kila sifa njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Mola wa walimwengu wote. Wassalatu wassalam, na swala na salam ala rasulillah, zimwendee mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, alhamdulillah maana yake huwa thanau alayhi bisifati alkamila, ni kumsifia yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa sifa zilizokamilika. Alazima, sifa kubwa, mahabbatan wa ta'dhima wa ijlala, unamsifia kwa kumpenda na kwa kumadhimisha na kwa kumtukuza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya alhamdulillah. Kwa maana unamsifia Allah kwa sifa zilizokamilifu, kwa sababu Allah sifa zake hazina nini? Semeni, hazina mapungufu na wala hazina dosari na wala hazina aibu, zimekamilika. Lakini unamsifia hali ya kuwa unampenda, hali ya kuwa unamuadhimisha, hali ya kuwa unamtukuza Allah. Allahu akbar. Fallahu ta'ala mahmudun bisifatihi lima lahu min as-sifati al-azima. Yeye Allah anasifiwa kwa sifa zake, kwa yale aliyokuwa nayo kwa sifa kubwa. Walima lahu min al-asma'i al-husna, na kwa yale aliyokuwa nayo katika sifa, katika majina mazuri. Allah ana majina mazuri. Walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Ukiwa na shida muombe Allah kwa majina yake mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Allah kwa majina mazuri, as'aluka bikulli ismin huwa lak, na kuomba ya Allah kwa kila jina ambalo ni la kwako, samaita bihi nafsak, Ambalo umeiita nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqik, au umemsomesha yeyote katika viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au umelipokesha umetosheka nalo katika ilmu ya ghaibi ambayo uko nayo, kwamba kuna majina mengine ambayo Allah anayo lakini hajakutajia. Kwa hiyo ukamwomba, ya Rabbi, nakuomba kadha, na kuomba nipe ufahamu katika dini, na kuomba nifanye niwe mwema, niongoze katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaomba mambo yaliyokuwa mazuri, Allah atakupatia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaombwa kwa majina yake mazuri, walima lahu min an-ni'am al-'azima ala ibadihi, na kwa yale ambayo Allah anayo katika neema kubwa ambazo anawaneemesha waja wake. Allah amekuneemesha neema nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti. Allah ana neema nyingi ambazo ametuneemesha kwazo juu yetu. Fa huwa alladhi khalaqahum wa awjadahum min al-adam, yeye Allah ndiye ambaye amewaumba watu viumbe wote akawaweka hali ya kuwa hawakuwepo. Awjadahum min al-adam, Allah amewaleta hali ya kuwa wao hawakuwepo. Warabbahum, akawalea bini'amihi, kwa neema zake. Wamanna ala almu'minina bilislam wal iman, na Allah akawapa neema Uislamu, kwamba kwa neema hii ya hidayah ya Uislamu na iman. Kuna wangapi sasa hivi sio Waislamu? Ni wangapi? Wewe hufurahi kwamba wewe ni Muislamu? Kuna watu ambao walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hakika sisi, yani wakaanza kumtajia neema mbalimbali, yani wanamtajia yale mambo mbalimbali ambao wao wanayaona kwamba wanamneemesha Mtume, yani haya mambo wanamsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaja wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema, ya Rasulullah, sisi tumesilimu, tunapigana jihadi wama ila dhalika. Yani wakawa wanataja mambo mbalimbali ambayo wameyafanya katika Uislamu wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya riwayati inaonyesha kwamba ilikuwa ni Bani al-Mustaliq. Wanataja yale mambo mazuri ambayo wanayafanya kwa ajili ya Uislamu, kwamba sisi katika Uislamu tulifanya hiki, tulifanya kile, tulifanya hiki, tukafanya kile. Wakataja mambo mbalimbali ambayo waliyafanya. Baada ya kufanya hivyo au baada ya kusema hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya katika sura Al-Hujurat, yamunnuna alayka an aslamu, yamunnuna alayka an aslamu. Wao wanataja faida mbalimbali na neema mbalimbali ambazo wamekufanyia wewe Mtume. Yani wanaona kusilimu kwako ni faida kwako kwao, wanaona kusilimu kwao ni faida kwako. Yamununa alayka an aslamu, wanaona kusilimu kwako kwao ni faida kwako. Ndio wanaanza kukutajia kwamba sisi tumefanya hivi, tumefanya vile, tumefanya vile. Wanakutajia yale mambo ambayo wameyafanya katika Uislamu na yale mambo ambayo wamekufanyia, labda wamekupa zawadi au kadha. Sasa waambie hivi, la tamunnu alayya islamakum, msiufanye Uislamu wenu kuwa ni faida inarudi kwangu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni neema nyinyi kwamba alipokuongozeni katika iman na katika Uislamu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kwa hiyo kuwa Muislamu ni neema, kuwa Muislamu ni neema, Sheikh, neema kubwa. Yani katika neema kubwa ambayo wewe unatakiwa uhitaji, mtu akuuliza kwamba ni jambo gani ambalo Allah amekuneemesha ambalo ni kubwa, unasema anhadani lil iman, kwamba neema kubwa Allah ameniongoza katika nini? Katika imani. Kwa mimi ni Muislamu, hii ni neema kubwa mno. Kwa sababu inawezekana ungekuwa kafiri, unaabudia masanamu, unasujudia makaburi, Na vinyamkera na unaabudia mizimu au kadha, lakini wewe unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala alladhi la ya'tadihi an-naqais wal uyub, ambaye haingiliwi na mapungufu wala aibu, amekamilika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ni dhul uluhiyyah wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Allah ni mwenye kuabudiwa, ni mwenye ubwana, yaani kwa maana ana sifa ya kuumba na kutoa riziki na kufisha na kuhuisha, ana sifa ya ufalme uliokamilika. Wal ubudiyya, na ana sifa ya kuabudiwa, ala khalqi ajma'in, kwa waja wake wote. Ar-Rabb huwa dhur rububiyya ala khalqihi ajma'in. Ar-Rabb ni yule mwenye ubwana, mwenye uumbaji kwa viumbe wake wote, khalqan wa mulkan wa tasarrufan wa tadbira, kwa maana kwa kuumba, ufalme, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasarrufan, kwamba Allah ndiye anayeendesha ulimwengu na kuendesha waja wote, viumbe wote Allah ndiye anayeviendesha, wa tadbiran, na ndiye ambaye anayepanga mambo ya ulimwengu, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Yote hayo yako katika miliki ya Allah na uendeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-alamin jamu alam, ni jamu ya alam, wa huwa kullu ma siwa Allah, naye ni kila ambaye sio Allah. Wasumia bidhalika li'annahu alamun ala khalqihi, ala khaliqihi, na wameitwa hivyo kwa sababu wao yani ni alama kwa nani? Kwa yule aliyewaumba. Sisi sote ni alama kwa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu al-khaliq, katika kila kitu yeye Allah ana alama ambayo inajulisha kwamba yeye ni nani? Yeye ni muumba wa kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjada. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, na swala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya as-salatu ala Allah? Nini maana yake? Ukisema mimi namswalia mtume, nini maana ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam? Nini maana yake? Nani anajua maana ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam? Salatullahi, swala ya Allah subhanahu wa au kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kumegawanyika. Imma mtume anaswaliwa na Allah au anaswaliwa na malaika au anaswaliwa na nani? Na sisi binadamu. Sasa nini maana ya Allah kumswalia mtume, na nini maana ya malaika kumswalia mtume, na nini maana ya sisi wanadamu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Salatullahi ala abdihi, maana ya Allah kumswalia mtume mja wake, maanaha, maana yake ni ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi, ni yale ambayo amepokea Imam Bukhari katika sahihi yake, an Abi al-Aliya wa huwa tabi'iyyun jalil, tupo Abu al-Aliya naye tabi'iyyun jalil, qala salatullahi ala abdihi thanauhu alayhi, swala ya Allah kumswalia mja wake ni kumsifia na kumtaja, fil malai al-a'la, kwa wale malaika wa juu. Allah anamtaja kwa wale almalaikatu almuqarrabin, almalaikati almuqarrabin. Naam, Allah anamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo wewe unaposema hivi Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, yani maana yake fa anta tad'u Allah wa tas'aluhu an yusalli ala nabiyhi, wewe unakuwa unamuomba Allah amsalie mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ay yuthni alayhi fil mala'i al-a'la, amsifie na amtaje vizuri, amtaje kwa malaika wa juu. Taqulu Allahumma athni ala abdika wa rasulika Muhammadin fil mala'i al-a'la, ya Allah nakuomba umtaje na umsifie mja wako na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wale watu wa juu, malaika wa juu. Ama malaika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia mtu yoyote ni addu'a lahu bil maghfirah, Addu'a lahu bimadha? Bilmaghfira, ndio kumuombea maghfira na msamaha. Wanamuombea maghfira na wanamuombea nani? Msamaha na kumuombea dua. Na maana ya assalam ni assalamatu min al-afat, ni kusalimika na maafa na matatizo. Kwa hiyo unaposema hivi Allahumma salli wa sallim, ya Allah mswalie na umsallim, yani kwa maana umpe amani, kwa sababu unamwombea Allah amuondolee matatizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapata faida gani hapa katika as-salatu wassalamu ala nabii sallallahu alaihi wasallam? Faida gani inapatikana ya ikhwata? Wa fi salati husulu alkhairat, katika kumswalia Mtume kusema Allahumma salli, hapo zinapatikana khairi nyingi. Sawa? Wa fi salati husulu alkhairat wa fi salami dhahabu alafat, na katika kusema wasallim, kumwombea amani, kwa maana amuondolee matatizo. Wajama almusannif fi hadhihi as-sira baina suali llahi ta'ala an yuhaqqiqa li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam alkhairat. Hapa akawa amekusanya musannif katika sigha hii la as-salatu wassalam, katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishie Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi. Wa akhassuha, na hasa hasa athanau alayhi fi al-malai al-a'la, amtaje na amsifie katika malaika wa juu, wa ayuzila anhu al-afat, na amuondolee matatizo. Kwa hiyo katika mambo ambayo yatakusaidia ayuha al-akhi al-muslim kwamba uyafanye yatakusaidia fi dunia wala akhirah ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna faida nyingi mno za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika miongoni mwa faida kubwa, ukimswalia Mtume mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia mara ngapi? Mara 10, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya maratan wahida sallallahu alayhi lahu ashara, mwenye kuniswalia mara moja Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mara 10. Ukimswalia mara 10 Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah anakuswalia mara ngapi Sheikh? Jibu Sheikh wangu. Mtume ukimswalia mara 10, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 100. Je, ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, Allah anakuswalia mara ngapi? Anakuswalia mara 1000. Wewe unafanya kidogo, Allah anakulipa kingi. Miongoni mwa faida ni sababu ya kujibiwa dua. Ukiwa unaomba dua, inabidi useme hivi kabla ya kusema mambo yako ambayo unataka, useme alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba umsifie Allah, afu jambo la pili umsalie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha uombe dua. Kisha ukimaliza kuomba dua, kisha umsalie nani? Sallallahu alaihi wasallam. Dua yako biidhnillah itajibiwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu anaomba dua. Alianza kuomba dua, hakumhimidi Allah kusema alhamdulillah rabbil alamin, ya Allah ya Karim ya Razzaq ya Karim. Hakumsifia Allah wala hata kidogo, wala kusema kama alhamdulillah rabbil alamin, na wala hakumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakusema. Mtume akasema ajila hadha, huyu amefanya haraka. Kisha Mtume akamfundisha akasema, ukitaka kuomba dua sema alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kisha omba dua. Tumeelewana vizuri hapo? Basi zaidi na zaidi dua itakuwa ni yenye kukubaliwa, yani unakuwa na uhakika kwamba dua itakuwa ni yenye kukubaliwa kwa sababu umepitia katika utaratibu. Hii ni faida miongoni mwa faida kubwa za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya kwanza, utasaliwa na Allah mara 10 kama utamsalia mara moja. Faida ya pili, utajibiwa dua.
Faida ya tatu, ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume anapelekua habari kwamba fulani ibn fulani amekuswalia. Allahu akbar. Kuna malaika, lillahi malaikatun sayyahuna fil ardh, inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardh. Allah na malaika wanakuwa na randaranda ardhini, wanamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam salam. Mtu akimsalia basi wale malaika wanafikisha, wale malaika wanafikisha vile ambavyo ulivyomsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna faida nyingi ayuha alahibba za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Vile vile mathalan Mtume akitajwa alayhi salatu wasalam, tukisia anatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu usipomsalia unakuwa katika miongoni mwa mabahili. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, bahili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake akawa hajaniswalia. Kwa hiyo wewe ukitaka kuepukana na sifa ya ubahili, akitajwa Mtume wewe fanyaje? Mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zipo faida nyingi mno, nyingi ambazo zimetajwa kuhusiana na kumswalia Mtume alayhi salatu wasallam. Kisha anasema babu ma jaa fi ittiba'i al-ilmi wa fadli al-ulama, mlango ambao umekuja katika kuelezea fadhila za kuitafuta elimu, kuifuata elimu, wa fadli ulama, na ubora wa wanachuoni. Almaana, maana ya huu mlango, babu ma jaa min aladillati allati, mlango ambao umekuja kutaja dalili ambazo tuwadhihu wujuba itibai ilmi, unaweka wazi wajibu wa kufuata ilmu, wa tubayinu fadla alilmi wal ulama, na unabainisha ubora wa ilmu na maulama, kama ulama una fadhila kubwa na ni watu bora. Wa adillatu fi dhalika kathiratu jidda, na dalili katika hilo ni nyingi mno. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa dalili za wajibu wa kufuata ilmu na kuitafuta, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha tumekujalia ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe katika sheria min al-amri, uwe katika sheria ya jambo letu, uwe katika sheria ya jambo letu, jambo la kisheria katika mambo yetu. Fattabi'ha, ifate hiyo sheria, sheria ambayo tumekupa. Na sheria ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha katika waja wake kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya itikadi, mambo yote ambayo yanahusiana na dini nzima. Kwa hiyo ifate dini yote, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, na wale usifate matamanio ya wale ambao hawajui, usifate matamanio ya wajinga, usifate matamanio ya watu ambao hawana ilmu. Innahum lam yughnu anka min Allahi shay'a, hakika wao ikiwa utawafata hawatakusaidia lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah atakuadhibu hawatakusaidia chochote. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yote yule ambaye Allah anamtakia khairi basi atampa fiqh katika dini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hadithi hii imepokea Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Hurairah, Allah amridhie. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama mas'alatan wahidatan, mwenye kusoma mas'ala mamoja, mwenye kusoma jambo moja, man ta'allama mas'alatan Wahidatan, mwenye kusoma masala moja, jambo moja, qalladahu Allahu yawm al-qiyama khiladatan min nur, Allah atamvisha cheni katika nuru. Mtu ambaye atasoma masala moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamvisha kitu katika nuru. Wa ghafara lahu alfa dhanbi, na atamsamehe madhambi 1000. Wa bana lahu madinatan min dhahabi, na Allah atamjengea mji katika dhahabu. Zote hizi ni fadhila za mtu mwenye kusoma. Wa kataba lahu bikulli sha'ratin ala jasadihi thawaba hajjatin wa umrah, na atamwandikia katika kila unywele katika mwili wake thawabu ya hija au umrah. Fahadha alhadith, hadithi hii mawdhu' la asla lah, hii hadithi ni mawdhu', yani kwa maana haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fi isnadihi Ahmad ibn Abdullah, katika isnadi yake kuna Ahmad ibn Abdullah al-Juwaibari, fahuwa dajjal, huyu ni dajjal, kwa maana kana yadau alhadith wa yakdhibu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaweka hadithi na anamsingizia Mtume sallam. Wallah ahaditha kathira, aliweka hadithi nyingi na akazinasibisha kwa Mtume sallam. Qad dhakara hadha alhadith al-Sheikh al-Hafidh Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Abd al-Rahman ibn Iraq al-Kinani المتوفى سنة 300 سنة 3 يعني سنة 36 سنة 63 و900 هجرية، ambaye alikufa mwaka 963، fi kitabihi Tanzih Sharia almarfu'a an al-akhbari ash-shani'a al-mawdu'a. Kwa hiyo akawa ameitaja hii hadithi, na hii ni hadithi ambayo haithibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال النبي صلى الله عليه وسلم طالب العلم أفضل عند الله من المجاهدين والمرابطين. Miongoni mwa hadithi ambazo zimekuja juu ya ubora wa mwenye kutafuta ilmu, Mtume sallam amesema talibul ilmi, mwenye kuitafuta ilmu, afdalu inda Allah, ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min almujahidin, kuliko watu wanaokwenda jihad fi sabilillah kwa silaha, ima kwa bunduki au mapanga. Walmurabitin, na wale ambao wamekaa kwenye mipaka wanalinda. Almurabit ni yule ambaye au ni wale wanajeshi ambao wanakaa pale mipakani, katika mipaka ambayo inaogopewa kwamba inawezekana wakaja maadui kuiteka nchi yetu ya Kiislamu. Kwa wale ambao wanadumu katika maeneo haya wanaitwa murabitun, ambao yakumuna ala thughur, wanasimama katika ile mipaka kwa kuogopea kwamba maadui wasije kuingia katika nchi ya Kiislamu. Walhujjaj ni bora kuliko mahujaji, walummar, na kuhusu wale ambao wanaenda kufanya umra, walmujawirin, na wale ambao wako karibu na Baitul Haram. Yastaghfir lahu al-ashjar, anayetafuta ilmu anaombewa msamaha na miti, miti inamwombea msamaha, wal ahjar, na mawe, wal bihar, na bahari, wasahab, na mawingu, wanujum, na nyota, wanabat, na mimea, wa kullu shay'in tala'at alayhi shams, na kila kitu ambacho imechomoza jua katika kitu hicho, vyote vinamwombea dua. Qauluhu almujawirin, aliposema kwamba wal mujawirin ay li ahli alkhair, ina tafsiri mbili katika maulama. Almujawirin li ahli alkhair, wale ambao wako karibu na watu wa khairi, au almujawirina li baitil haram. Kwa mtu anapata thawabu za watu kama hao ambao ima wako karibu na watu wa khairi au watu wako karibu na nini, wako karibu na Makka katika al-Kaaba. Fahadha alhadith aidan lam narahu fi kutub alhadith, hii hadithi hatujaiona katika vitabu vya hadithi, walakin thabata lililmi walulama'i wa tullab alilmi fadailu kathira, lakini imethibiti Kwa ajili ya hii ilmu na kwa ajili ya tulabu ilmi wanaotafuta ilmu na kwa ajili ya maulama, zimethibiti fadhila nyingi. Maulama wana fadhila nyingi ambazo zimethibiti katika kitabu na sunna, katika Qur'an na sunna. Miongoni mwa hizo fadhila ambazo zimethibiti kwa ajili yao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anazinyanyua daraja za wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepewa ilmu wana daraja nyingi. Walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu wana daraja nyingi. Kwa hiyo alulama min almu'minin lahum darajatu aliya, maulama katika waumini wana daraja za hali ya juu. Walmu'minuna fi sa'iri almuslimin lahum darajat, na waumini kwa waislamu wengine ambao si waumini, yani hawajapanda katika daraja ya imani, bado katika daraja ya Islam, na wao pia wana daraja kubwa. Kwa hiyo wewe talibul ilmi una daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi kweli wanalingana wanaojua na wasiojua? Wewe aliyosoma na huyu ambaye hajasoma, hivi mnaweza kulingana? La, abadan. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika aniyakumbuka hayo na kuyajua haya wale ambao wana akili. Kwa hiyo mwanachuoni na talibul ilmi wana fadhila kubwa. Kwa hiyo ya talibul ilmi la tabghi bihi badala, ewe mwanafunzi anayetafuta ilmu usitafute kinyume cha ilmu badali. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u, watu wote ni wafu, lakini wanachuoni na tulabul ilmi wako hai. Kuona wewe kuwa katika watu waliokuwa hai, uwe katika tulabul ilmi. Rawa al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban an Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul man salaka tariqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuitafuta njia, mwenye kushika njia, man salaka tariqa, mwenye kushika njia, yaltamisu fihi ilma, akawa anatafuta ilmu katika njia hii, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia wepesi njia ya kuelekea peponi. Ukishika njia ukawa unatafuta ilmu, basi Allah atakufanyia wepesi njia ya kuelekea peponi. Hii ni faida kubwa, sio faida kubwa hiyo? Kwa hiyo tukiwa katika markazi yetu hapa, markazi al-Imam al-Muzani ash-Shafi'i, na wale wote ambao katika marakiz ukhra, mlio katika markaz Umar ibn Khattab, mlio katika markaz Ibn Taymiyyah, mlio katika markaz Muhammad Aman al-Jami, mlio katika markaz ad-Da'wa, markaz Ibn Kathir, markaz Ibn Qudama, wote ambao katika maahidi ilmia, mnatafuta ilmu ya kumjua Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnasoma Qur'ani, mnasoma sunna za Bwana Mtume, mnasoma mwenendo wa masahaba, mko katika kheri. Jambo kubwa ambalo mtalipata ni aljanna. Jambo kubwa ambalo mtalipata ni aljanna. Wa innal malaikata latadau ajnihataha ridhan li talibil ilmi. Wakati mnasoma ilmu, mko katika harakati ya ilmu kama tulivyokaa hivi, malaika wanashuka na kuweka mbawa zao, wanazishusha mbawa zao kwa ajili ya mwanafunzi. Wa inna talibal ilmi, hakika mwanafunzi talibul ilmi yastaghfir lahu, anamwombea dua, man fi samai, vilivyoko mbinguni, wal ardh, na vilivyoko ardhini, vyote vinamwombea dua. Hatta alhitanu fil ma, Allahu akbar, mpaka wale samaki walioko majini nao pia wanamwombea dua. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, ni amalu sharif, ni kazi tukufu. Hata kama watu watakuona kwamba hii kazi unayoifanya ya kusoma dini ni kazi ambayo haifai, lakini wewe ona kwamba hii kazi ni kubwa, ni nzito. Hii ni kazi nzito Sheikh. Wa inna fadla al-alimi ala al-abidi Hakika ubora wa mwanachuoni kwa mtu ambaye anafanya ibada wakati si mwanachuoni. Yaani kuna mtu anafanya nani ibada ni mwanachuoni au anajua ni mwanafunzi, anajua anachokifanya, na kuna mwingine anafanya ibada lakini sio nani, sio mwanachuoni, sio wala sio mwanafunzi wa kafadhli alqamari ala sa'iri alkawakib. Tofauti yao ni kama tofauti ya mwezi kwa nyota wengine. Ikiwa mwezi hakuna, kuna nyota peke yake, nyota zinaonekana zote, alisa kadhalika. Lakini mwezi ukiwa unawaka zinakuwa zinafifia na nyingine hazionekani kabisa. Hiyo ndo kazi ya nani? Mwanachuoni. Muombe Allah uwe mwanachuoni. Sheikh, muombe Allah uwe mwanachuoni, uwe kal qamar, uwe kama mwezi, kwa sababu mwezi ule mwanga wake unatapakaa maeneo mbalimbali, lakini nyota ule mwanga wake unakuwa baadhi ya sehemu na unakuwa unafifia. Kwa hiyo wewe ukiwa mwanachuoni, mwanga wako utatapakaa, ilmu utaitapakaza, utaeneza ilmu, watu wengi watapata faida, tofauti na huyu ambaye anafanya ibada akiwa peke yake, inaishia kwake yeye mwenyewe, mwanga wake na nuru yake inamuongoza yeye mwenyewe. Mtu yoyote siku ya Kiyama, na hii ni miongoni mwa sababu za mtu kufanya kwa wewe ni muombezi. Kuna watu watakuwa waombezi siku ya Kiyama. Walad irji irji, rudi. Miongoni mwa watu ambao watakuwa waombezi siku ya Kiyama ni mtu ambaye alikuwa anasomesha ilmu, anasomesha Qur'an, anasomesha Sunna. Siku ya Kiyama, fayuqalu lil'abidi udkhulu aljanna, udkhulu fil jannati bima kunta ta'mal. Ataambiwa yule mtu ambaye alikuwa anafanya ibada, si mwanachuoni, ataambiwa ingia peponi kwa sababu ya yale ambayo ulikuwa unafanya. Wa yuqalu lil'alimi, ataambiwa mwanachuoni au talibul ilmi ambaye alikuwa anafanya da'wa na kuwasomesha watu kwamba ishfa lahum kama kunta tashfa lahum fi dunya, waombee wape faida hapa huko akhira, hapa akhira kama ulivyokuwa unawapa faida huko wapi? Duniani. Duniani sikuwa unasomesha swala, unasomesha Qur'an, unasomesha sunna, unasomesha iliyokuwa na kheri. Kwa hiyo kule akhira waombee. Kwa hiyo wewe utakuwa na ubora kubwa kuliko yule ambaye hajapewa mamlaka na idhini ya kuombea wenzake. Innal ulama warathatul anbiya, hakika wanachuoni ni warithini wa manabii. Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hakika manabii hawakurithisha dinari wala dirham. Innama warathu ilma, wamerithisha ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kuichukua hiyo ilmu atakuwa amechukua fungu kubwa, fungu nono. Kwa hiyo hii ni dalili kubwa ambayo inataja ubora wa kusoma. Kwa hiyo hapa tunaposoma, tunakusanyika, tunasoma, tunalala chumba kimoja kwenye vitanda vya ghorofa, vitanda vya dabodeka, tunakula ugali na maharage, tunakunywa uji. Wenzetu wanaenjoy huko maisha, sisi tuko katika kheri kubwa. Tumeelewana vizuri mashehe wangu? Tumeelewana vizuri? Tupo katika kheri kubwa. Upo shehe wangu? Tupo katika kheri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima hii kheri tuendelee nayo na wala tusisahau. Jayyid. Anaendelea anasema, wa an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hudhaifa anasema kwamba Mtume sallam alimwambia, fadlul ilmi khairun min fadli al-ibada, bora ya elimu ni bora kuliko bora ya ibada. Yani elimu ni bora kuliko ibada. Elimu yenyewe ni ibada. Tumeelewana vizuri hapo? Elimu yenyewe ni ibada. Kwa hiyo elimu ni bora ukilinganisha na ibada nyingine nyingine. Kwa mfano mtu anaichukua upanga anaenda kupigana jihad fi sabilillah, Na wewe ambaye anakaa unatafuta ilmu, wewe ni bora kuliko yule ambaye anaenda kupiga. Na hata Allah amezitofautisha, yule ambaye anaenda kupigana kwa upanga au kwa silaha ameenda kwenye jihadi huko, na tukisema jihadi ile jihadi ya sheria, sawa. Yule ambaye anaenda kupigana jihadi, yule inabidi apate mwongozo kupitia mwanachuoni. Na ile jihadi Allah amesema jahidul kuffar wal munafiqin, pigana jihadi na makafiri na munafiqin. Lakini alipokuja kwenye jihadi hii ya kusoma na kufundisha akasema wajahiduhum bihi jihadan kabira, akaita kubwa hii jihadi ya kusoma na kufundisha. Na ifanye hii jihadi, pigana nao makafiri na munafiqin kwa hii Qur'an, jihadi kubwa, yani kwa maana bilbayan, kwa kuwabainishia haki kupitia hii Qur'an. Hii ni jihadi kubwa shekhi. Lakini pia fadlu ilmu khairu min fadli al-ibada wa khairu dinikum al-war'u, na bora ya dini yenu ni ucha Mungu. Bora ya dini yenu ni ucha Mungu, kwamba kila mmoja ajitahidi awe mcha Mungu kwa kuacha maovu na kwa kufanya yaliyokuwa mema. Lakini pia man qasada almasjida lita'limi alilmi, mwenye kuelekea msikitini, mtu akatoka nyumbani kwake akaja msikitini ili asome ilmu, ili aifundishe, ili ta'limi alilmi, ili aifundishe ilmu, au taallumihi, au afanyeje, aifundishe, falahu ajru hajin tami, atakuwa na ujira wa hija iliyotimia. Umetoka nyumbani kwako umekuja kwa hapa msikitini kwa lengo la kusoma ilmu, ujira wako ni kama mtu aliyekwenda wapi? Semeni, ameenda hija. Shekhi, unapata ujira wa hija iliyokamilika, hija iliyokamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema alayhi salatu wasalam, man ghada ila almasjid, mwenye kwenda msikitini, la yuridu illa an yata'allama khairan au yuallimuhu, hataki isipokuwa khairi aifundishe au yuallimuhu au aisomeshe, kana lahu kaajri haji, ujira wake ni kama wa mtu aliyekwenda hija, taman hajjatuhu, hija yake iliyotimia. Rawahu at-Tabarani fi al-Kabir an Abi Umama, na hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala inna ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha, tambueni kwamba dunia imelaniwa na vyote vilivyoko duniani vimelaniwa, illa dhikrullahi wa ma wala, isipokuwa dhikri ya Allah na yale ambayo yanaambatana na dhikri ya Allah au yale ambayo Allah anayapenda. Wa alimun au mutaallimun, na mwanachuoni au mwanafunzi anayetafuta ilmu kama sisi hapa tunatafuta ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika idadi ya yale ambayo hayajalaniwa, hatujalaniwa sisi. Kwa hiyo tu katika amali ambayo ni tukufu, al-amalu sharif, amali ambayo ni tukufu. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuendelee kuwa katika amali kama hii ya kusoma. Hadithi hii ameipokea al-Imam Tirmidhi na Ibn Majah wa hasanahu al-Imam al-Albani katika sahiha yake. Kwa hiyo ewe alahibba, hizi adilla zote ambazo tumezitaja ni dalili za kuonyesha kwamba mwanachuoni wa dini ya Kiislamu na mwanafunzi anayesoma dini ya Kiislamu ana fadhila nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhila kubwa ni pepo. Anapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaugua dua na yupo katika khairi nyingi mno, madamu yeye ataendelea kusoma au kusomesha. Kwa kila mmoja ajitahidi kuwa na utayari wa kusoma, na sisi tuko kwenye qalaa ya ilmu, tupo katika darul ilmi, tupo katika markaz na kituo ambacho ndani yake kinasomesha ilmu, na nyinyi mmekuja kwa lengo la kusoma. Basi jitahidini, msifikirie mambo mengine. Dunia inakuja, mali itakuja, wanawake watakuja, watoto watakuja, magari yatakuja, mapikipiki na mabaiskeli, kila kitu kitakuja. Wewe sasa hivi soma, maadamu Unao watu wa kusimamia na kukulipia ada na kununulia sabuni na ile pocket money unayopewa, ile ya akiba wa ila dhalika. Maadamu kila kitu kipo, basi jitahidi usome, pamoja kwamba unasoma kwa raha au unasoma kwa shida, pambana usome, wewe upo katika kheri kubwa. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Fahimtum ya ikhwani, nyie mpo katika kheri kubwa. Kwa hiyo hii kheri iendelezeni na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala muendelee kuwa na ladha ya ilmu, muwe na ladha ya ilmu. Hakuna jambo zuri kama mtu kumwomba Allah ukapata ladha ya ilmu. Ukiwa na ladha ya ilmu utasoma mpaka unakufa, unaingia kaburini, utapata kheri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaka kwa ajili ya waja wake ambao amependa wasipate kheri hizo. Kwa hiyo kwa leo biidhnillahi alkarim tuishie hapa, iadhiniwe, afu kama kuna maswali yaulizwe hayo maswali, afu kisha baadaye tuswali moja kwa moja. Naam, almuathir. Kwa darasa itaendelea siku ya Jumaa, siku ya Jumatano insha Allah. Naam. Ameuliza swali kwamba ikiwa talibul ilmi, maswali mtakuwa mnaandika kwenye karatasi insha Allah. Anauliza, anasema kwamba talibul ilmi ikiwa amefanya makosa makubwa, je, kima chake ile nafasi yake inapungua? Naam, yani anakuwa ala khatarin adhim, anakuwa kwenye hatari kubwa. Talibul ilmi inabidi ajiweke mbali na uzinifu, kusengenya, kuvuta sigara, madawa ya kulevya, kuiba, kutukana. Hayo mambo yote talibul ilmi inabidi ajiweke mbali nayo. Kama ambavyo talibul ilmi akifanya ibada anapata thawabu nyingi, na vile vile akipata madhambi anakuwa katika hatari, anakuwa katika hatari kubwa. Tumeelewana vizuri hapo? Kama ambavyo yeye akifanya mambo ya khair jayyid anapata thawabu nyingi, na vile vile akifanya mambo ya shari anapata nini? Anakuwa katika hatari kubwa. Kwa sababu talibul ilmi, mwanafunzi kama nyinyi hapa, nyinyi ni vioo vya jamii, yani ni kioo cha jamii. Sawa? Sisi maustadhi ni vioo vya jamii, yani kwa maana jamii inatazama sisi maustadhi tunafanya nini na yenyewe inafanyaje? Inafanya. Sisi tukisoma tunabadilika, tukibadilika wale wasiokuwa maustadhi kama sisi wanatuangalia kwamba tunafanya nini na wao wanafanyaje? Wanafanya. Kwa hiyo kama tutazini na wao watazini, tukiiba na wao watafanyaje? Haiwezekani ukaja mimba ukasema msiibe hapo wewe wenyewe unaiba. Tumeelewana vizuri masheikh wangu watukufu? Kwa hiyo talibul ilmi inabidi awe katika hali ya kujiheshimu, na usipojiheshimu watu hawawezi kufanyaje? Hawezi kuheshimu. Tumeelewana vizuri masheikh wangu? Watu hawakuheshimu maadamu wewe hujiheshimu, lakini watu wanakuheshimu ikiwa wewe unaiheshimu nini? Nafsi yako, si ndio sheikh wangu? Ukiheshimu nafsi yako na watu watakuheshimu, lakini kama hujaiheshimu nafsi yako hakuna mtu ambaye abadan atakuheshimu. Ukiweka nafsi yako sehemu ambayo watu watakutuhumu, usiwalaumu. Mpaka baadhi ya watu wanasema kwamba usimlaumu mtu atakaye kutuhumu maadamu wewe umeitia nafsi yako katika sehemu ya kutuhumiwa. Mtu anakuona unatoka kwenye baa, mtu aseme fulani ni mlevi. Tumeelewana vizuri hapo? Alafu anze kulaumu kwamba mimi mnanituhumu kama mimi ni mlevi. Unatoka nini? Unatoka baa kufanya nini? Baa wanaingia walevi, si ndio maana yake? Kwa hiyo haifai kuingia katika maeneo ambayo ni ya tuhuma, watu watakutuhumu, na hasatan sisi tulabu ilmi haifai.
Inabidi tukae katika maeneo ya wazi, tuwe wazi kabisa. Jayyid. Na baadhi ya ahli ilmu wameandika adabu talib ilmi, adabu za wanafunzi akiwa anasoma na namna anavyokuwa anafanya suhbatu al-akhyar, inabidi ukae na watu wema. Naam, je, inafaa kwa mwanamke kuweka kizuizi ili asipate ujauzito? Naam, inafaa kwa mwanamke kwa maslahi ya mtoto. Labda madaktari wamemwambia kwamba ujauzito ikiwa ujauzito utafuatana utapata madhara katika afya, au mtoto kadha na kadha, au kizazi chake kiko karibu, kila baada ya miezi 6 anapata ujauzito, anaingia mtoto baada hajamaliza kunyonya, kuna kuchunga afya ya mtoto, ashafatanisha watoto wawili watatu. Je, anaweza kuweka kizuizi? Naam, anaweka kizuizi. Kuna kitu kinaitwa katika sheria kinaitwa tanzimu nasli, na kuna kitu kinaitwa tahdidu an-nasli. Tanzim, kupangilia uzazi wa mpango inafaa, lakini tahdidi, kuzuia kwamba ulikuwa mwanamke alikuwa anazaa kisha akazuia kwamba asizae basi akafunga, yani kufunga haifai, kufunga kizazi haifai, inaitwa tahdidu nasli. Lakini tanzimu nasli, kupangilia uzazi wa mpango, hiyo inafanyaje? Hiyo inafaa kisheria, hiyo inafaa. Je, inafaa mtu? Naam, kwamba mtu anapokuwa amekatwa mguu kwa mfano au mkono au kadha, je, inafaa akawekewa kile kiungo cha bandia? Naam, inafaa, yajuzu. Na katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea mtu mmoja alikuwa pua yake ilikuwa imekatwa. Tumeelewana vizuri hapo? Alipata ajali ya pua. Sasa Mtume sallam akampa ruhusa ya kuweka pua, akawa yule bwana ameweka pua ya madini ya fedha. Yale madini ya fedha sio kama madini ya dhahabu. Madini ya dhahabu ni imara, hayana nani, hayana kutu. Yale madini ya fedha yanakuwa yanaweza kuzalisha nini? Kutu, ile annatan. Kwa hiyo Mtume sallam akawa amemruhusu aweke madini ya nini? Aweke dhahabu, atumie dhahabu, aweke pua. Akaomba kwa Mtume aweke pua ya nini? Iliyotengenezwa kwa nini? Kwa dhahabu, kwa lengo la kuondoa ile tashwihi, kuondoa ule muonekano mbaya. Kwa hiyo hiyo ni jaiz, inafaa. Anasema kwamba mke na mume wakifariki, mmoja wapo akaenda motoni, yani kwa maana mwanamume akaenda motoni, labda mwanamume tujalie akawa ni kafiri, ameingia motoni hatotoka. Lakini kama ni Muislamu, Muislamu akiingia motoni lazima atafanyaje? Ipo siku atatoka. Hakuna Muislamu ambaye anakaa motoni milele. Tumeelewana vizuri hapo? Hakuna Muislamu yoyote aliyokufa hali ya kuwa ni Muislamu akakaa motoni milele. Anayekaa motoni milele ni mshirikina na kafiri. Kwa hiyo kama ni Muislamu, ikimbie shirki. Shirki ni mbaya, itakusababisha kukaa motoni milele. Sasa kwa mfano, mwanamke hakujua kwamba mume wake ni mshirikina, mume wake akafa akaingia motoni milele. Ye mwanamke alipokufa akawa ameingia peponi. Je, hukumu yake ni nini? Yani kwa maana, je, atapata mume? Naam, atapata mume. Tumeelewana vizuri hapo? Atapata mume mwingine. Kule peponi ni raha kwenda mbele, hakuna mtu atakayeishi kwa wasiwasi. Kukosa mume au mke ni hapa duniani, lakini kule kila raha zinapatikana. Raha yoyote unayojua ya duniani, kule kuna bora zaidi yake.
Kuhusiana na swali la kuchonga nywele, haifai mtu akinyoa nywele achonge. Anatakiwa akinyoa nywele ima azinyoe zote au azibalance zote zilingane. Kwa hiyo haifai kunyoa kiduku wala panki wala vinginevyo. Inatakiwa nywele zote ziwe sawa au unyoe kipara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona kijana mmoja amenyoa baadhi ya kichwa na ameacha baadhi ya sehemu. Alikuwa amenyoa panki au kiduku. Mtume akamrejesha akamwambia, ima unyoe kipara au uzibalance zote nywele ziwe sawa kwa sawa. Na bora ya muongozo ni muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhusiana na somo wa Siratu Shafi, je, inafaa? Iliyokuwa bora soma adhkar za asubuhi na jioni. Iliyokuwa bora soma adhkari za asubuhi na nini na jioni, na zipo dua ambazo zimeandikwa katika kitabu na sunna. Kuna kitabu ambacho amekiandika cha dua Sheikh Abdul Muhsin Abbad, ambazo hizo dua unaweza ukawa unaziomba, amechukua kwenye Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mnaijua faida ya kutosheka na dua alizoziomba Mtume? Kwa sababu dua alizoziomba Mtume zinakuwa zinakusanya kila kheri na zinakuweka mbali na kila shari. Kwa mfano ukisema hivi, Rabbana atina fid dunya hasana, nini maana yake? Ewe Mola wangu, na kuomba unipe duniani mazuri yote, wa fil akhirati hasana, na huko akhira unipe mazuri yote, wa qina adhaban nar, na uniepushe adhabu ya moto. Mnaiona dua ilivyokuwa na imekusanya kila khair. Fi dunya hasana, akupe mke mwema, akupe gari, nyumba, utajiri na kadha, yote vinaingia huko. Unaona kazi hiyo? Tumeelewana vizuri mashekhe? Naam. Ikiwa mtu amechinja kichinjo chochote akawa hajasema bismillah, ikiwa amefanya hivyo, yani haifai kuchinja taban bila kusema bismillah, haifai kuchinja bila kusema bismillah. Lakini kama atakuwa amesahau, hata inafaa kula, lakini haipendezi mtu kuchinja bila kusema bismillah. Tumeelewana vizuri hapo? Maana ya mwanadamu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwombea kwa Allah, ni dua. Salatu bani Adam ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wanadamu kumsalia Mtume maana yake ni kumwombea nini? Ni kumwombea dua. Ama salatu malaika, malaika kumsalia Mtume maana yake ni kumwombea maghfira, kumwombea msamaha. Na Allah kumsalia Mtume maana yake ni kumtaja fil malai al-a'la. Je, inafaa msikitini kupitisha kikapu, yani kuchanga mchango kwa ajili ya sadaka? Naam, ikiwa kuna haja, kama kuna haja ambayo inapelekea kuchanga, basi inafaa kuchanga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachangisha msikitini. Mtume alipokuwa akitokea haja ya kuchangisha mchango, alikuwa anachangisha akiwa wapi? Msikitini. Lakini kama hakuna haja na hakuna jambo linalopelekea kuchangisha, yani mambo yote yako safi kabisa, maji yapo msikitini, umeme upo, mambo yanaenda vizuri, hakuna jambo lolote lililopelekea, wanafunzi wana chakula, wana kila kitu, hakuna ustadhi ambaye atalipwa wa madrasa na kadha na kadha, kuna mdhamini ambaye anadhamini msikiti yeye peke yake anausimamia, analipa walimu wa madrasa, maimamu, anaendesha msikiti, kila kitu, hakuna chochote ambacho kinahitajika, hamna haja ya kuchangisha msikitini. Lakini kama haja ipo tunachanga, na ndio maana Mtume sallam alichangisha hata katika vita ya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichangisha na masahaba wakachanga. Walipokuja maskini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika pale Madina, Tumeelewana vizuri mashekhe? Walikuja maskini kwa Mtume, Mtume alipowatazama pale, tumesoma hadithi katika Riyadhus Salihin. Wakafika pale, hawa wengine walikuwa hawana nguo, wengine walikuwa hawana nini, maskini. Mtume akawahimiza masahaba kufanyaje? Kuchanga, na akaanza kuchangia sahaba wa kwanza, wakafuatia mpaka mara tu msikitini pale wakaona kuna rundiko la nguo, kuna rundiko la chakula la kadha, watu walichangia. Kwa hiyo ikiwa kuna haja ya kuchanga, watu wanafanyaje? Watu wanachanga. Naam. Na maswali mengine inshallah tutayajibu biidhnillahi alkarim. Haya maswali mengine yaliyobakia tutayajibu katika darasa hii siku ya Jumatano inshallah tabaraka taala. Muda umeisha. Kukiwa na darasa tunaswali na dakika 20. Sawa? Kukiwa na darasa tunaswali dakika 20, kama kuna darasa ni kama kawaida ni dakika 10. Yaani kwa maana akhiru shay, kikiwa na darasa ni kuswali dakika 20 akhiru shay. Lakini leo kuswali dakika 10 hiyo hiyo au 15 au ma ila dhalika. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Naam, yaweke haya tutakuja kuyajibu inshallah.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.